Habari mtazamaji wa IBN TV Africa na msikilizaji wa 105.3 Radio Maarifa, na karibu katika kipindi chetu cha Mwanamke wa Leo. Katika kipindi hiki mtazamaji wa IBN TV Africa na wewe msikilizaji, leo tumeweza kutembelea katika eneo hili la veterinari ambapo tutakutana na akina mama mbalimbali wanaojihusisha na ufugaji wa kuku, lakini pia na ulimaji wa bustani au mboga mboga. Katika kipindi hiki utakuwa nami Mujahid Rashidi, lakini pia na mpiga picha wangu Isaac Ipiana. Karibu tuwe sote mwanzo hadi mwisho wa kipindi chetu. Na hapa tuko katika moja miongoni mwa mabanda ya ufugaji ambapo tumekutana na mama atakayejitambulisha jina lake. Mama, unaitwa nani?
Naitwa Evelyn Abraham Simba.
Mama Evelyn, wewe tuko katika banda lako hili la ufugaji.
Ndiyo.
Umeanza lini shughuli za ufugaji hapa?
Nimeanza 1997.
1997, bila shaka ni muda mrefu sana.
Ndiyo.
Na eneo lako la ufugaji ni hili hili au na eneo zaidi ya hili?
Hapana, ni hili
Kwa nini umeanza muda mrefu alafu haujapenda kujitanua zaidi?
kwa sababu bado sijahamia kwangu.
Lakini toka ndio.
Ingawaje nategemea kuhamia kwangu hapo baadaye.
Aha, alafu ndo utaweza kujitanua.
Kutanua, ndio.
Naam. Na tunaona kuna mifugo hii hapa, kuku hawa wamechangamka katika kwa namna ambavyo unaendelea kuwahudumia. Lakini pia tunaona kuna maplastiki hapa, sijui utaweza pia kumwelekeza mtazamaji kwamba ni vipi unawahudumia hawa kuku wako.
Hili hapa plastiki ni kwa ajili ya maji ya kunywa, na hii hapa lita 10 kwa ajili ya maji ya kunywa. Hivi hapa ni vidrinka, ni special kwa ajili ya kunywea kuku maji.
Aha.
Kuku wangu wako 300 kwa siku wanakunywa lita 60.
Ndio. Za maji.
Asubuhi lita 30, jioni lita 30.
Na upande wa chakula nao?
Chakula kwa siku wanakula kilo 40. Asubuhi kilo 20 na jioni kilo 20.
Na maji ambayo unawapatia na chakula ambacho unawapatia ni hiki kichakula ambacho kuku wengine wanakula? Tunaona kama kuku wengine wanaweza wakarushia mtama wakala tu maji wakajiokotezea popote, au hawa wana chakula chao maalum na maji yao maalum?
Hapana, hawa kuku hawa broiler wako tofauti na wale wa kuku wa kienyeji ambao wanafuga bibi kijijini. Hawa wana chakula chao special na wana madawa yao. Hawa huwezi kuwarushia mtama, labda waongezee kwenye chakula. Lakini huwezi kuwarushia tu huku bandani useme muokote, sio vizuri kwa sababu kuna mbolea, kuna kinyesi. Akidonoa hapo anaweza kadonoa, ndio maana unakuta ya kulia chakula tunayafunga yanakuwa juu ili chakula kisidondoke chini kwa sababu kuna kinyesi, kuna nini.
Aha.
Na ndio maana unakuta vinyweshio vya maji viko juu ya viti ili kwa usalama zaidi.
Ndio. Unawekaje haya maji?
Maji kwenye drinker naweka tu kawaida. Kuku wakiwa wadogo unaanza hapa.
Aha.
Wakiwa wadogo kwa 300 wanakunywa lita 10.
Yani wakiwa kwa umri mdogo.
Wadogo, wakiwa wana wiki moja mpaka siku moja mpaka siku 7 ni lita 10 kwa siku. Asubuhi lita 5, jioni lita 5.
Ndio.
Wanavyoongezeka ndio unazidi kuwaongezea. Sasa hapa wana wiki 3 wanakunywa lita 60 na wajazia hiki kidrinka.
Na wanavunwa kwa muda gani? Baada ya muda gani?
Ni wiki 4 na siku 3. Hasa hasa inategemeana na chakula. Unaweza ukavuna kwa wiki 4 au wiki 5. Kwa sababu kuna chakula aina mbili.
Ndio.
Kuna chakula hiki cha pumba ambacho ni special lakini ni cha pumba, unavuna kwa wiki 5. Kile chakula cha chenga chenga kile hivi tunavuna kwa wiki 4.
Haya, tutaendelea kuzungumza, lakini tunataka tuone namna gani unaweka haya maji. Na hayo maji yanaonekana yana rangi. Hiyo rangi ni dawa?
Haya maji nimeweka dawa.
Aha.
Niliona kama kinyesi chao sio kizuri sana, kwa hiyo nilinunua dawa kwa ajili ya kutibu ugonjwa wa kuharisha. Kama unavyoona kinyesi hiki hapa sio kizuri kwa kuku hiki hapa.
Ndio. Aha.
Ndio hii dawa inatibu.
Kwa bahati mbaya unaweza ukamkanyaga mmoja umwe.
Hapana, siwezi kuwakanyaga, nimeshawazoea hawa. Ila
Naona wanakufuata tu miguuni.
wakiwa wadogo ndio tunakuwa tuko makini sana. Saizi hawa wakubwa ukimkanyaga analia, unajua umemkanyaga kuku.
Na inasemekana kwamba makuzi ya hawa kuku wanahitaji mwanga zaidi na joto fulani, nayo hiyo ikoje hiyo hasa?
Hawa kuku wakiwa wadogo, kwa sababu hawa kuku wakishatoka kwenye kitotozi, kwenye incubator, wanakuwa hawajalaliwa na mama zao. Kwa hiyo lazima wakiwa wadogo tunashusha hayo majorani niliyopandisha hayo tunayashusha, halafu na taa zinaning'inia za watimia. Kuku 300 wanatakiwa uwe na taa za watimia kama 3 ili kupata lile joto, kwa sababu wakishatotolewa inatakiwa waatamiwe na mama zao. Sasa kwa vile mama zao hawapo, kwa hiyo tunawakuza na taa. Kama wakati wa kiangazi tunawashaga na mkaa pia, ili joto.
Ndio.
Na kawaida kama joto halitoshi utakuta kuku wamejaa kwenye kile chanzo cha moto wanajirundika.
Wanajikusanya eneo lile moja.
Kama joto linatosha inatakiwa wasambae. Ndio unajua hapa banda langu saizi joto linatosha.
Ndio.
Lakini ukiona wamejirundika ujue hapa bado, na wakijirundika pia kuna vifo wanalaliana.
Tukienda labda kwa upande wa soko, wewe soko lako hasa unawategemea nani?
Soko langu mimi nategemea wachoma chipsi, wenye mahoteli, wenye shughuli au wenye makatering, wamama wa majumbani.
Na wao wanachukua kwa kiasi kikubwa au mtu anakuja tu labda kuku wawili au watatu?
Kama mama wa majumbani akitaka mmoja siwezi kumnyima, nampa.
Aha, unamuuzia.
Wenye chipsi na inategemeana na wateja wake yeye anaowarisha.
Ikitokea mtu anahitaji kuku 5,000 kila siku, una uwezo wa kumpatia?
Nina uwezo.
Hawa ni 300 lakini na una
Nina uwezo nitakapokuwa kwangu, kwa sababu saizi eneo niliokuwa nalo ni dogo, bado nipo, si hapa sio kwangu.
ni dogo. Ndio.
Lakini na mpango nikihamia kwangu nataka nikafungue shamba kabisa, niwe na mabanda makubwa, kuingiza kuku 3,000, 6,000.
Uamue kuwa Ndio. Uwe mfugaji mkubwa sasa.
Mkubwa, kwa sababu hii kazi nimeizoea na ninajua, na naweza nikaangalia hivi kwa jicho nikajua huyu kuku ana shida fulani, bila hata kwenda kumpima kwa daktari.
Ndio. Tukiacha na mifugo ya kuku, wewe una uzoefu gani mwingine zaidi ya kufuga kuku?
Mi ni catering pia.
Aha.
Ndio.
Kwa hivyo ukipata oda mahali, kumbe unachukua kuku mwenyewe hapa hapa.
Nachukua mwenyewe.
Aha. Labda tukiwa tunamaliza kuzungumza na wewe mama, wako wanawake wenzio ambao wanakuona sasa hivi katika shughuli zako hizi za ujasiriamali, na wao wameshindwa kuthubutu kufanya hiki ambacho wewe unakifanya, unamwambia nini yule mwanamke?
Ndio. Naambia wanawake wenzangu wasiogope. Sawa, watu wakianza kuongea wanatisha, kwenye kuku kuna shida, kuna ugonjwa, kuna nini, lakini inatakiwa uthubutu. Ukiwa mjasiriamali lazima uthubutu, usikubali kushindwa. Na katika biashara zote hakuna biashara isiyokuwa na hasara. Kuku kwa kweli, kama ukipata vifaranga wazuri na chakula kizuri, kwa kweli kuku ni wazuri na wana faida nzuri.
Ndio.
Inakuja kuleta shida kama umepata vifaranga wabovu. Hiyo ndio shida, na ndio maana wakina mama wengi wanaogopa kufuga kwa ajili ya hiyo.
Tukirudi upande wa changamoto katika ufugaji, wewe unapata changamoto gani hasa?
Changamoto ziko nyingi. Kwanza madawa. Kuku anaweza kaumwa, ukaenda duka la dawa la kuku la mifugo, ukanunua dawa, ukamtibia asipone, ukaenda ukanunua tena asipone, na wakati huo vifo vinaendelea bandani. Alafu pia chakula. Unaweza ukawapa chakula idadi ya mifuko ikazidi, kilo zikazidi. Kwa sababu huyu kuku moja ukimuingiza toka kifaranga mpaka kumtoa anatakiwa ale kilo 3.
Kilo 3.
Huyu mmoja, kuku mmoja toka kifaranga unamuingiza mpaka kumtoa anatakiwa ale kilo 3.
Ndio.
Lakini ukipata chakula ambacho sio bora anaweza kala kilo 5. Hapo ndo unakuwa umeingiliwa, na ndio akina mama wengi wanaogopa hicho.
Na upatikanaji wa chakula hauna matatizo labda?
Hauna shida yoyote, upatikanaji wa chakula upo.
Hauna shida. Aha. Na bei za chakula zinaridhisha?
Bei za chakula kwa mwaka huu ziko juu, ziko juu sana. Wanasema mahindi sijui hayapatikani.
Ala.
Ziko juu sana.
Kwa hivyo kiasi ambacho huwezi hata kuomba kwamba labda wale wadau ambao wanauzieni vyakula waweze kupunguza ili na nyie muendelee kufuga.
Tunawaomba watupunguzie, yani chakula kiko juu sana. Toka 55,000 imefika mpaka 74.
Ndio. Na wakati huo chakula kikipanda bei, na nyinyi huku bei ya kuku pia mnapandisha.
Ni kidogo sana. Yaani hapo ndo soko ndo gumu kwenye kupanda bei ya kuku. Kwa mfano kama chakula kilivyopanda saizi kuku moja tunamuuza 5,300. Na wakati chakula imepanda shilingi 10,000 nzima. Lakini kwenye kuku unapandisha shilingi 300 tu.
Ni moja katika changamoto hizo.
Ni changamoto kubwa sana.
Basi mimi nikutakie ufugaji bora, Na hata yule mama ambaye yuko nyumbani ajifunze kutoka kwako, naye asiogope, athubutu pia kufuga na kama ambavyo unafuga wewe.
Asante.
Asante sana.
Asante sana.
Mama, habari yako?
Salama.
Unaongea na IBN TV Africa na leo tumeweza kutembelea katika banda lako hili la ufugaji.
Ndio.
Unaitwa nani?
Naitwa Upendo Richard Mwasibata.
Dada Upendo, umeanza kufuga toka lini hasa?
Nimeanza kufuga toka mwaka 2013.
2013. Na shughuli zako za ufugaji unafuga aina ya kuku hawa wa kisasa au unachanganya?
Nafuga kuku wa kisasa tu basi.
Kwa nini hutaki kuchanganya na kuku wa Kiswahili? Tunasema wa Kiswahili au wa kienyeji.
Mimi kwa hao wa kisasa nimeona rahisi sana kuliko wale wa kienyeji.
Wale si ndio rahisi kwa sababu wanajitafutia wenyewe chakula, hawa wanawatafutia? Au soko lao wale si kubwa kuliko hawa?
Ndio.
Haya. Tunaona kuna kuku hapa na bado umri wao wakiwa ni wadogo sana. Wewe katika shughuli zako za ufugaji hasa kila siku unavyowahudumia wa kuku, ni vitu gani vya msingi hasa unavifanya ili kuhakikisha kuku wako wanakuwa?
Hawa ni kuangalia kama ile asubuhi nikiingia bandani lazima niwaangalie kwanza, niwalishe, nibadilishe maji kwa sababu maji tuna utaratibu wa kubadilisha kila siku. Unaweza kubadilishia asubuhi, yakiisha jioni nabadilishia, na chakula pia.
Aina gani ya chakula na maji wanatumia?
Wakiwa chakula, aina chakula tunatumia chakula cha energy, kuna chakula kinaitwa energy na chakula kingine kinaitwa hili. Ndio.
Na maji ni haya tunachukua tu bombani?
Maji ya kawaida tu ya bombani.
Aha.
Nategemeana wakiwa wadogo wanavyoingia unawapa maji, lakini kuna dawa ambazo unaanzishia, dawa za kuanzishia. Wakienda wiki moja kuna chanjo, wiki ya pili pia kuna chanjo, alafu inavyoendelea unawapa vitamin, kuna vitamin wanaendelea nayo.
Hizi zote chanjo, dawa na vitamini kwao zinakuwa kwa sababu gani hasa mnawafanyia hivyo?
Tunawafanyia hivyo kwa sababu ya magonjwa.
Aha.
Kukinga magonjwa.
Hayo magonjwa yanatoka wapi? Na wao wako hapa peke yao pengine.
Hawa magonjwa yanatokana kwa sababu ya nani, labda inaweza kawa nani malanda inaweza kaa yakaloa usione. Kwa hiyo hewa ile wanayovuta kutoka kwenye malanda inaweza kawaathiri.
Kwa nini mnaweka hizi randa?
Tunaweka randa ili kuzuia wasipate nimonia, kwa sababu hapa kwenye ukiweka chini kwenye baridi sakafu inakuwa ya baridi, kwa wanaweza kupata magonjwa kama nimonia. Ndio.
Unapozungumza pneumonia mimi nilikuwa najua kwamba ni ugonjwa ambao unawapata labda watoto wadogo kwa ajili ya baridi.
No.
Lakini kumbe hata
Hata vifaranga wanapata pia.
Aha, labda wewe utajuaje kwamba huyu kuku amepata pneumonia?
Mtamjua nikiingia bandani lazima niwajue. Mwingine anakuwa kwanza choo chake kwanza kingine. Anakuwa anani choo kama hiki cha kawaida. Anakuwa na choo kile cha kabisa kama binadamu anaalisha. Mwingine mafua kabisa anapiga chafya, unajua tu hao wanaumwa. Kwa hiyo unaweza kumbeba mmoja unaenda kumpima.
Aha. Kwa hivyo kwa mfano kama ikitokea anaumwa kuku mmoja pneumonia, ina maana wote watakuwa katika hali hiyo au atakuwa ni yeye peke yake?
Ndio, lazima uwawahi, wote watakuwa kwenye hali hiyo. Unawawahi, unachukua mmoja yule mgonjwa unaenda kumpima. Ukimpima kule wana wenyewe watakupa majibu. Kama anaumwa wanakupa dawa, unawapa wote.
Umeanza kufuga toka 2012 umesema 13.
13. Ndio.
Toka umeanza kufuga pengine ni changamoto gani hasa wewe umekumbana nazo kipindi chote hiki mpaka kufikia hapa?
Changamoto zipo nyingi. Kama vifaranga kwanza, vifaranga kupanda bei, inaweza vikapanda bei vifaranga, badala ya kuuzia 1000 labda 100, 200 tukauzia mpaka 1500.
Aha.
Na chakula pia kinakuwa bei sana, tulikuwa tunanunua 40, sasa tunanunua 70, 60. Kwa hizo zote ni changamoto.
Ni kwa nini chakula kinapanda bei?
Sasa hatuwezi tukajua huko kwenye makampuni ya kutengeneza chakula.
Au labda na nyinyi mnapandisha bei ya kuwauza kuku akishakomaa na ndio maana wao wanaamua kupandisha bei ya vyakula?
Kwa kweli si bei yetu haijapanda sana. Yaani imepanda kidogo sana, kwenye 4500 imekuja kwenye 5000, basi haijapanda hapo. Lakini wewe wenyewe wa chakula wanapandisha sana.
Usalama wa hawa vifaranga unafanyaje? Nakusudia kwa mfano tunafahamu kwa Eneo kama hili labda kuna vichaka, kuna wale wadudu, labda paka au kunguru au wadudu wote ambao wanaweza kuvamia banda na wakaweza kuwavamia hawa kuku. Usalama mnawawekeaje hawa?
Usalama hapa ni kutengeneza tu banda vizuri na kufunga mlango, basi huo ndio usalama wa hapa sisi.
Wewe ukiwa ni mjasiriamali mwanamke ambaye umeamua kujitolea na kuwafuga kuku. Tukiachana na shughuli za ufugaji wa kuku, una shughuli gani zingine zaidi unazozifanya katika kujipatia kipato?
Mimi ni muuguzi katika hospitali ya Mwananyamala.
Aha, ni nesi sio?
Ndio.
Aha. Kumbe pamoja na kwamba ni muuguzi, ukaona kwamba hapana, pengine kipato ninachopata kula hakitoshi, ngoja niongeze kwa namna nyingine.
Ndio.
Yuko mwanamke ambaye anakufuatilia sasa hivi, yeye si muuguzi na wala hajajiengeji au hajajiingiza katika shughuli za ufugaji namna hii katika kujipatia kipato.
Ndio. Ndio.
Wewe unamwambia nini yule? Unampa wito gani yule mwanamke anayekufuatilia sasa hivi?
Namwambia kama ana eneo kwake anaweza akafuga na yeye kuku wa kienyeji, sio lazima afuge hao wa nani broiler, anaweza akafuga kienyeji. Ndio.
Tofauti na kwamba asikae tu kumsubiri.
Asikae tu, akitoka kazini anakuwa busy na bandani kwake kushughulikia kuku kama hivi ninavyofanya mimi.
Na hata kama hana kazi anaweza kuanza kufanya ufugaji ndio shughuli zake.
Ndio.
Tumezunguka katika eneo hili la veterinari na tumeona pia wako akina mama wanajishughulisha na shughuli za mboga mboga, bustani ndogo ndogo.
Ndio. Ndio.
Wewe pia unahusika na mboga mboga au wewe umeamua kufanya tu shughuli hii moja?
Pia na mboga mboga nalima.
Aha, umeamua kubana huku na huku yani.
Nalima ile ila sio kuuza, nalima tu kwa sababu ya matumizi ya nyumbani.
Ndio, kwa ajili ya chakula wewe mwenyewe. Haya, basi mimi ni kushukuru, lakini pia uendelee kuwashughulikia kuku kama ambavyo tulikukuta unaendelea kuwashughulikia.
Haya, asanteni.
Naam. Mama, pole na kazi.
Asante sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Diana Mkane.
Mama Diana, naona uko shambani kwako hapa kwenye bustani yako. Tunaona mazao ya aina mbalimbali hapa. Mwambie mtazamaji aina gani ya mazao, maana tunaona kuna miogo hapa, kuna nini.
Kuna miogo, kuna mchaichai, kuna matembele, kuna maviazi pale, kuna majani ya maboga ya kunde.
Ndio. Haya majani ya maboga ni kwamba unavuna tu majani ya maboga au hata maboga yenyewe huwa unavuna pia?
Hayo ni special kwa mboga tu.
Au kwa ajili ya mboga tu. Na viazi navyo?
Ndio nimeweka tu special kwa kuchimba baadaye zikizaa.
Baadaye tutakuja kuvuna tena, sio? Na hapa ulipo naona yamejaa kama matembele, eh? Na unayavuna hapa.
Ndio nachuma saa hizi nayavuna.
Una matembele yanastawi kwa muda gani toka yakiwa machanga?
Haya yanastawi kwa muda kama wiki 3 hivi yanakuwa tayari.
Wiki 3. Na ikikosekana mvua labda kipindi cha ukame unafanyaje hadi yaendelee kuwa kwa muda huo wa wiki 3?
Ikikosekana mvua tunachukua mandoo yetu tunamwagilia hapa kama 5, 6. Basi na asubuhi tunaendelea tena kumwagilia mpaka mboga zinastawi.
Na hapa nimekukuta unavuna. Unavuna kwa ajili ya chakula au kuna wateja wamekuja kwa ajili ya kuwauzia?
Kuna mteja aliniagiza atakuja kuchukua baadaye.
Aha. Na mteja akija anachukua kwa kiasi gani?
Mteja akija anachukua kwa kiasi 1500 ya kwenda kupika tu mwenyewe.
Aha. Wako ambao wanakuja kwa ajili ya kununua ili na wao wakauze?
Wapo wanakujaga.
Na wao mnawauzia vipi?
Nao tunawauzia hivyo hivyo. Kama akitaka ya 2000 tunamchumia.
Aha. Ndio. Sasa mama, wako akina mama ambao bado hawajabuni miradi kama hii ya kujishughulisha na utengenezaji wa mboga mboga au uzalishaji wa mboga mboga, lakini wao wanasubiri tu labda, ngoja kwa sababu mzee kaenda kazini, ngoja ataleta kila kitu. Wewe unazalisha mboga mboga hapa, bila shaka pia mwenyewe unatumia katika kuzitumia nyumbani. Unawaambiaje wale, unawapa somo gani wale akina mama walioko nyumbani wamekaa lakini hawataki kujishughulisha na mambo haya?
Wengi tunaambiaga kama una nafasi yako naomba tu ulime mboga hivi zikusaidie baadaye ili mzee siku akikwama unamsaidia.
Labda akiamua kukuomba kwamba aje ashirikiane na wewe hapa, uko tayari kushirikiana katika shamba lako hili?
Niko tayari namfundisha jinsi ya kufanya maisha, ndio tunaendelea wote.
Ndio. Aha. Na uko muda gani hapa katika shamba lako? Yaani umezalisha kwa muda gani hasa?
Hapa ana muda mrefu nalima, natoa tena, nalima, nazalisha tena.
Tukiachana na shughuli hizi za mboga mboga, wewe unashughulika na shughuli zingine?
Shughuli zingine ndo kama hivyo genge lile pale. Sasa hivi nasubiri wakati wa nyanya.
Aha.
Ile wakati wa nyanya zinavojaa, genge langu linajaa sana.
Una pia una genge la nyanya, sio?
Liko hapo nje.
Na hizi nyanya unazalisha mwenyewe au unanunua?
Nanunua sokoni.
Aha. Kwa nini usizalishe mwenyewe na wewe ni mkulima mzuri sana?
Bado ndo naanza hivyo.
Unaanza. Kwa hivyo una mpango wa kutanua shamba lako baadaye. Na hapo utaweza kuweka nyanya na vitu vingine. Basi mimi nikushukuru na nikuache uendelee na shughuli zako.
Sawa.
Asante.
Karibu tena.
Haya. Mtazamaji wa IBN TV Africa na wewe msikilizaji wa 105.3 Radio Maarifa, bado tupo katika eneo hili la veterinari ambapo unajionea shughuli mbalimbali za hawa akina mama wakiwa wanajihusisha hasa na shughuli za ufugaji wa kuku, lakini pia na ulimaji wa bustani za mboga mboga. Na tuko katika banda lingine hapa ambapo tumekutana na akina mama hawa wakiwa wanashughulika na shughuli hizi za ufugaji hapa, ambapo tutaongea na mama mmoja atakayejitambulisha jina lake. Mama, unaitwa nani?
Naitwa Mama Sara kwa jina maarufu, lakini jina langu naitwa Natalia Mfaume.
Mama Sara, naona unashughulika na shughuli hii ya ufugaji wa kuku hapa. Ama kuku naona wameshanona tayari hawa. Tutatoka na kuku hapa leo, manake naona wameshakuwa tayari hawa eti.
Kuku wako sokoni hao.
Wako sokoni. Kuku mmoja unamuuzaje hapa?
Shilingi 5,000 kwa bei ya rejareja.
Na ya jumla?
Kwa bei ya rejareja shilingi 5,200, kwa jumla 5,000.
Aha. Kwa maana jumla kuanzia wangapi? Labda wawili au?
Jumla kuanzia kuku 50, 100.
Aha. Na hapa ndani kuna kuku wangapi jumla?
Hawa wako 300.
Kuku 300. Kuku hawa wako ni aina gani? Au tunaweza tukauliza labda kuna aina ngapi za kuku na pengine na hawa walioko humu ndani ni aina gani?
Kuna aina nyingi tu za kuku. Kuna interchiki, tanchiki, kuna kuku wa Arusha, kuna Silverland, Mkuza, Kibo, wapo wengi tu.
Ndio. Na wewe unafuga aina gani ya kuku katika hizo aina ulizotaja?
Kwa kweli sinaga aina moja nayofuga, na badilisha badilisha. Inategemea kwa sababu kuna ukisubiri kuku wengine wa Arusha kwa sababu ni wazuri zaidi, unakuta wakati mwingine ni adimu. Kwa hiyo inakupaswa uchukue kuku wengine aina nyingine.
Hizo aina zote za kuku tofauti yao ni ipi? Labda makuzi yao au inakuwaje?
Kuna wengine wanawahi kukua na wengine wanachelewa.
Wewe kuku hawa ni aina gani
Hawa ni Silverland.
ambao makuzi yao yakoje?
Sio wabaya sana na sio wazuri sana.
Ndio. Inawezekana wakati unanunua hawa kuku, bila shaka unanunua wakiwa wadogo.
Ndio.
Sasa utajuaje kama ile aina uliyoitaka ndio hiyo?
Yaani huwezi kugundua mpaka huo umeshafuga.
Aha. Na pengine ukagundua kwamba aina niliyoitaka sio yenyewe, inakuwaje hapo?
Unakuwa
Unamrudishia yule mwenye kuku au unabaki nao mwenyewe?
unabaki nao, lakini ukishatoa huwezi kurudia tena.
Inakuwa kama umekula hasara, kwa hivyo huwezi kuirudia hasara tena. Una muda gani toka uanze shughuli hii?
Huu mwaka wa 5.
Mwaka wa 5. Bila shaka kumekuwa na mafanikio fulani.
Kabisa.
Miongoni mwake ni yepi labda mafanikio ambayo umeona wewe kabisa unaweza ukajivunia wewe mama kwamba nimefuga na sasa nafanya hivi, maendeleo yangu ni haya?
Tunasaidiana na mume wangu somesha
Ndio. Kwa kazi hii ya kuku.
kwa kazi hii.
Ha. Sasa unamuona kuna mama mwingine pale anakuangalia wewe, yeye anamsubiri baba tu ndo asomeshe watoto, baba ndio alishe nani familia, lakini wewe umeamua kumsaidia mzee. Unamwambia nini huyu mama?
Kwa kweli namwambia tu aamke, ajishughulishe, maana sasa hivi maisha kwa kweli kusaidiana.
Ndio. Sio unasubiri labda mzee akisha kuachia hela kula unabana hiyo hiyo tena unaenda kwenye vikoba au kuchezea mchezo na nini.
Haitatosha sasa.
Inapendeza wewe mwenyewe ufuge kama hivi.
Ndio.
Vikoba unashughulika mwenyewe. Tukiacha na shughuli hizi za ufugaji, wewe kama mama unajishughulisha na shughuli gani zingine?
Na bustani mboga mboga.
Bustani ya mboga mboga. Aina gani ya mboga mboga unazalisha?
Mchicha, matembele, majani ya maboga, majani ya kunde.
Na unazalisha kwa ajili ya matumizi yako ya nyumbani au kwa ajili ya biashara?
Matumizi yangu na kwa ajili pia ya biashara.
Aha. Basi mimi nikutakie kazi njema, nikutakie pia ufugaji ulio bora zaidi. Lakini pengine kabla sija kuaga, bila shaka kutakuwa na changamoto ndogo ndogo ambazo mnahisi kwamba zinaweza kuwarudisha nyuma katika shughuli za ufugaji. Ni aina gani ya changamoto ambazo unahisi kwamba zinaweza kuwarudisha nyuma katika ufugaji, na pengine ulihitaji pia au mlihitaji zifanywe vipi hizo changamoto?
Chakula.
Chakula cha kuku.
Chakula cha kuku kwa kweli kiko juu sana. Yaani kiasi kwamba hata faida yake tunapata ndogo.
Unavyokusudia kwamba chakula cha kuku kiko juu, ina maana kimekuwaje juu? Labda mwanzo mlikuwa mnanunua kiasi gani na sasa kimepanda kwa kiasi gani?
Kimepanda kwa kiasi kikubwa kwa sababu tulikuwa tunanunua mfuko mpaka 50,000, lakini sasa hivi tunanunua mfuko mpaka 70,000. Mpaka 75.
Na wakati nyinyi mauzo yenu hayajapanda kivile, yamebaki vile vile.
Hayajapanda. Yamebaki vile vile kwa sababu wakati tunanunua mfuko 50,000 tulikuwa tunauza kuku 4,700 na 800, lakini na kwa hiyo sasa hivi tunauza 5,000 wakati chakula shilingi 70,000 na.
Na mnatakiwa kununua kila baada ya muda gani iko chakula?
Inategemea na wingi wa kuku kwa sababu kuku 100 wanakula mifuko 5.
Kwa muda gani?
Yaani kuku 100 mpaka unawatoa kuanzia wakiwa wadogo.
Aha, kuanzia wakiwa wadogo.
Na mfugaji huwezi kufuga kuku 100. Manake umekosa mtaji, umeingiza kama kuku 300 ambao ndo hawa. Hapo yani ndo mtaji wako kidogo umeyumba. Lakini mtu unaingiza kuku 600 mpaka 1000.
Ambapo pia chakula inatakiwa ujipange hasa. Na kwa siku anakula kiasi gani hawa kuku 300?
Inategemea kwa muda. Wakiwa wadogo hawa wanaanza kuchangamka kula wakifika wiki ya pili kwenda ya tatu. Huyo ndo ukichana mfuko unaweza wakifika wiki ya tatu kwenda ya nne ukichana mfuko asubuhi, kesho asubuhi hamna.
Unatakiwa tena ununue nyingine 70,000.
75.
Basi lakini sitaki niseme pole kwa sababu naamini kwamba umeshaizoea kazi yako na ndio maana unaendelea. Naam, labda kwa wito wa wale ambao wanauza chakula, nyie akina mama wafugaji mlikuwa mnataka kuambia nini?
Kwa kweli kama kuna watu wenye uwezo wajitokeze tu watutengenezee vyakula vikiwa vingi, labda vitakuwa kidogo vitashuka.
Aha, kukiwa na ushindani wa biashara.
Makampuni ya vyakula yakiwa kwa wingi watashusha vyakula.
Ila ikiwa wako wachache, basi wataendelea kuwa katika msimamo huo huo wa kuambizana kwamba tuuze hivi ni hivi tu.
Ndio.
Bila shaka watakuwa wamewasikieni akina mama kilio chenu ili kuwainua nyie, basi pia inawezekana watafanya hivyo ili muweze kuendelea na shughuli hizi na msiweze kushindwa kufuga.
Sawa sawa.
Basi nikutakieni kazi njema na muendelee na shughuli zenu.
Asante.
Dada, unaitwa nani?
Naitwa Sania Yusufu Kionaboi.
Dada Sania, wewe ni mmoja katika wamiliki wa bustani hii ya mboga mboga hapa.
Ndiyo.
Mnalima nini hapa?
Tunalima matembele, majani ya maboga, majani ya kunde na bamia.
Na ukiacha shamba hili au bustani hii, mna sehemu nyingine zaidi ambayo mnashughulika na shughuli hizi?
Shughuli za iko nyingine ile pale mbele na kule nyuma.
Aha. Ni wewe peke yako unashughulika au mko katika kikundi?
Tuko katika kikundi.
Mko wangapi?
Tuko watano lakini wawili wamepumzika kwanza, tuko watatu sasa hivi.
Na mko hapa kila siku au mbona nakuona peke yako sasa?
Kila siku Sasa hivi wameshaenda nyumbani kupika na kuwahudumia watoto.
Aha. Wewe ukaamua kubaki nani bustanini kwanza kuangalia upalizi wa mwisho mwisho. Haya, tukiacha na shughuli hizi za bustani, shughuli gani nyingine unafanya mama wa nyumbani?
Tuko mama wa nyumbani.
Changamoto gani unapata hasa katika shughuli zenu za kila siku hapa kwenye bustani yenu?
Changamoto ni kupalilia, mbuzi wanakula na mboga zetu, tunakosana nao, na maji, Na kadhalika.
Aha. Au mbuzi ni wa kwenu au ni wa majani?
Wa watu.
Wa watu. Wanakuja wanakula mboga.
Wanakuja wanakula, tunagombana nao nini hivyo hivyo.
Aha. Pengine wakati mnaendelea kushughulika masuala yenu haya ya bustani za mboga mboga, pengine wanakuja wateja au mnaamua kulima kwa ajili ya nani, kwa ajili ya chakula cha nyinyi wenyewe, kama ambavyo tunafahamu kwamba mboga za majani ni muhimu katika afya ya binadamu, au pia mnapata na mauzo
Ndio, hizi mboga tulikuwa tumelima ili tule na familia zetu, mboga za majani, lakini pia tukipata wateja tunawauzia.
na mnapata wateja?
Tunapata, ndio, sio wengi lakini wanakuja.
Aha. Wateja ambao mnawapata ni wao pia wanakwenda kutumia yani kwa chakula au wao pia wanaenda kuuza?
Wengine walio wengi ni wa kutumia, lakini pia tunao kama wateja wawili watatu wa kwenda kuuza na wao kupata riziki.
Aha. Tulitamani pia tungewakuta na wenzenu na wenzako pia mkiwa hapa shambani mkiwa mnaendelea shughuli zenu za kulima, lakini tutawatembeleni tena ili tuweze kuwakuta mko shambani mnafanya shughuli zenu.
Ndio. Inshallah. Inshallah. Inshallah, inshallah.
Nikushukuru sana dada kwa kushirikiana nami.
Na mimi nashukuru alhamdulillah.
Asante sana.
Tunahitaji sana nyie na misaada yenu inshallah.
Ndiyo. Ndiyo.
Haya.
Basi bila shaka sisi tuko pamoja nanyi na pia tutawaomba wadau pia waweze kuwashika mkono nyinyi akina mama wajasiriamali ili muweze kufikisha malengo yenu ambayo mmeyakusudia kwa ajili yenu nyinyi, lakini pia na familia yenu, lakini pia na jamii inayowazunguka.
Inshallah. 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 Tunashukuru sana.
Asante sana.
Haya.
Inshallah.
Haya.
Mtazamaji wa IBN TV Africa na wewe msikilizaji wa 105.3 Radio Maarifa, mpaka kufikia hapa hatuna la ziada kutoka katika eneo hili la veterinari ambapo umejionea shughuli mbalimbali za akina mama wakiwemo wafugaji wa kuku, lakini pia na akina mama ambao wamekuwa wakijishughulisha na mboga mboga au bustani za mboga mboga. Katika kipindi hiki mtazamaji wa IBN TV Africa ulikuwa nami Mujahid Rashid, lakini pia nilikuwa na mpiga picha wangu Isaac Ipiana. Tunakuaga kwa heri na asante.